Biselina mpenda binti kiziwi, moyo wangu kauteka binti kiziwi. Ah, kichwa kinauma. Ninapoimba hivi nafikiri ninakuvuta mbali sana. Kipindi kile Z Anto ni bonge moja la star, ni bonge moja la mshikaji ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kutoka Tip Top Connection. Sasa tunakumbuka kwamba Binti Kiziwi ni binti ambaye alipamba sana kwenye video ngoma hiyo ya Binti Kiziwi, na ilifanya kwenda next miles kabisa na kumpa heshima kubwa sana Z Anto. Lakini Binti Kiziwi alikuja kukutana na mkasa wa hapa na pale na kufungwa kifungo cha miaka 8 huko China kutokana na issue nzima ya madawa ya kulevya. So far kifungo chake kikawa kimeisha, akawa amerejea Bongo Tanzania na akawa anaendelea na mbeshe zake. Lakini pia ikumbuke kwamba Binti Kiziwi alishawahi kuwa mke wa Z Anto, lakini kutokana na mishe za hapa na pale, basi kila mmoja akawa amechukua 50 zake. Lakini baada ya Binti Kiziwi kurejea hapa baada ya kumaliza kifungo chake, ilisemekanika kwamba kuna mahusiano ambayo yapo kati yake pamoja na Z Anto tena kwa mara nyingine, na hata kuonekana kuleta mzozo kati ya Binti Kiziwi pamoja na Wastara. Ushansoma on point sana. Sasa kuna picha ambazo zimesambaa this time zikimwonyesha Binti Kiziwi kama amevaa mavazi fulani hivi ya mwanamke ambaye anaolewa. Sasa katika pitapita zangu za chini chini huku na kule, inasemekanika kwamba Binti Kiziwi ameolewa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na anakwenda kumpikia futari na uji mume wake. Lakini pia kuna stori za chini chini ambazo zinasemekanika kwamba huyo bwana ambaye amemuoa Binti Kiziwi ni mume wa mtu, kwamba ana mwanamke mwingine. So far mwanamke huyo baada ya kugundua kwamba mume wake amemuoa Binti Kiziwi ameshindwa kujizuia, imebidi aanze kuangusha machozi mengi sana na kushangazwa na kile ambacho kinatokea hapa na pale. So ni story ambazo zinasemekanika chini chini, zina kweli kiasi gani? Kaa karibu na SamMisago TV, pia subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Ramapush la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Enjoy.